Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele, ambaye imempendeza tena kunipa kibali hiki niweze kuiona siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza ya kuanza wiki na kuifikia saa hii ningali hai pamoja na wewe mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo unaposikia sauti hii, mimi na wewe ni kwa neema tu, ili tuweze kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo tukikuwa hai. Sio ujanja tungeweza kutumia, sio akili, sio elimu, sio cheo, lakini ninataka uelewe na utambue vizuri kama ni kwa fadhili na kwa neema tu za Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunajua kwamba tumepokea taarifa kutoka sehemu zingine kwa watu wengine. Kuna ambao wamekosa ndugu zao na tena walikuwa wanahitaji kubakia nao, hawakuwa na wenyewe wanataka ili waondolewe katika ulimwenguni huu, lakini wameshaitwa badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi kutuzidi, maovu kutuzidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tuseme nini basi? Nami ni kwamba ni wakati wa kwenda kumwambia Mungu asante. Tumwambie asante na tumusihi katika wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, atupe kutenda mema na kuitafuta na kuisikiliza sauti yake. Basi mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumusihi atujaze Roho Mtakatifu, kiongozi msaada wetu, ili aweze kuwa pamoja nasi na kutuongoza na kutuwezesha katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Atuwezeshe kushinda vishawishi yale ule mwovu shetani anaozidi kutega mbele zetu. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie utukufu na heshima ni vyako e Mungu. Tujiandae tuombe.
Tunakupenda ewe Mungu, tunakujali ewe Bwana wetu. Oh, Bwana, pokea sifa.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Sifa na utukufu na shukurani vyote vikurudilie e Mungu. Tumeelewa kwamba tumefikia wakati huu ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Sio ujanja tungeweza utumia, sio fedha, sio heshima, sio ambao cheo tuko nacho, au sio siasa, lakini ni kwa fadhili na neema zako tu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante, tunakutukuza na tunakuhimidi. Basi ninanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tukiomba huruma. Naomba kwanza mimi nipeleleze mimi binafsi. Bwana, tazama ndani ya moyo wangu, inawezekana nimeukosea katika msemo au sikuweza kuwajibikia watoto wako, kuwajibia kama vile ungetaka niajibike. Basi ninaomba nipeleleze, ukikuta nimeukosea, ufue moyo wangu, ufue kama mfuaji anavyofua nguo. Moyo wangu uko wazi mbele zako e Mungu. Nifyonyange, niponda ponde, misifikiri hata siafa. Niko chini ya miguu yako, nasema peleleza mafikirio yangu yote. We unanifahamu ninavyoamuka na ninavyoshinda. We unajua kuamuka kwangu na kusimama kwangu. Unajua fikiria zangu kabla sijafikiria. Bwana, naomba unipeleleze. Nasogelea kijito cha utakaso wako Bwana Yesu. Unioshe na Unitakase, unirehemu, usikubali Bwana, ili nipate kibali kamili ya kuwaleta watoto wako mbele zako na kwenda kusimama kwa ajili ya huduma uliyoweka mbele zangu. Basi angalia kwa kuwajibikia jirani yangu, angalia katika fikirio zangu na matendo yangu Bwana, ukanipeleleze, uangalie kama ninastahili mbele ya utukufu wako, uangalie kama ninastahili kuja mbele ya kiti chako cha enzi. Nioshe, nifanyanga, nikanyage, unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu, usiniachilie kamwe. Na ndiyo maana ninakuomba kila mara, na ndio neno kila mara ninaomba tena maishani yangu yote itakapoishi ulimwenguni. Uzidi kunilinda, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ndio unaotoa kibali. Basi nikubalie nimulete mtoto wako wa kiume na kike ambaye anajinyenyekesha muda na saa, anaungana nami katika maombi haya, anaungana katika kipindi hiki cha maombi, anaomba msamaha, anaomba toba na msamaha, anaanguka kifudifudi, anasikitika kwa yale maovu, anaomba umrehemu na umwezeshe kumutagasa. Anakisogelea kijito cha utagaso, amekubali kama Yesu wewe ndio sadaka, sadaka inayochukua dhambi. Wewe ndio sadaka ya dhambi, hakuna sadaka nyingine. Anasogelea bomba ya utiririko wa damu, bomba ya utagaso, anaomba atagaswe na oshwe na kasafishwe. Amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana usimwachilie kamwe, ukamrehemu Jehova, ukamsafishe kwa damu yake ya utagaso, ili maombi yake asiweze kuwa kelele, lakini aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Neno lake nasema katika kitabu cha Nabii Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili unasema kwamba mkono wako sio mfupi na masikio yako sio viziwe, lakini dhambi inasababisha kujitenga nasi. Na ndio maana mtoto wake analia, anatoa machozi leo, anasema ndio Bwana, nimekubali. Amekubali kukusogelea, amekubali kuoshwa na damu yako, umrehemu, mfanye kiumbe kipya. Asante e Mungu wetu, asante Mungu mwaminifu. Basi ninakuja mbele zako tena, naomba e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa, sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako wewe. Na ndio maana ninakuomba basi nijaze Roho wako, Roho wa maarifa, Roho wa hekima kakae ndani yangu, aniwezeshe na niongoze. Chukua nafasi ndani yangu, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo, lakini wakufanya huduma kuwe wewe. Basi nipe leo ninene kama vile umekusudia ninene. Nipe niseme lile ambalo umekusudia niliseme. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze, lakini nilitimize kama imekupendeza leo nikwende kulikabisa kulihubiri. Asante kwani najua wewe ni mwaminifu. Achilia Roho Mtakatifu aende kutenda makuu na maajabu ndani ya msikilizaji wangu, na ndio maana mahali popote alipo na mahali hapa nilipo, angazia mwangaza wako, zungusha uwepo wako na nguvu zako. Achilia malaika wako wazunguruke mahali hapa, achilia malaika Mikaeli, achilia malaika wakuwe mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova, niweze kuungana nao katika kipindi hiki. Mahali popote msikilizaji wangu yupo, Bwana ukamzungushe na wingo wako, asikie utiririko wa maji ndani ya moyo wake. Anaposikia neno inakwenda kuomba, Bwana kaone uwepo wako, ukaseme na kila mmoja. Neno hili kafungue mioyo ya watoto wako, ikuwe neno ya kumfungua, ikuwe neno ya kufungua baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Ujumbe huu uweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami nitapomaliza safari yangu, huduma yangu, nitapokuja ndipo nitakaposema kwamba nimefanya huduma. Asante Baba, ninajua wewe ni mwaminifu. Basi ninanyamaanzisha shetani Ibilisi katika muda na saa hii na utawala wake wote. Hauna mamlaka, Rimasika ramakasako rokota rimakasiko, ninafunga utawala wako wote, hauna nafasi mahali popote tena. Msikilizaji wangu alipo akanaomba kiungana pamoja nami, navunja na kuteketeza na haribu kila mtego wako wote, asimuzuru msikilizaji wangu wote, na usizuru katika muda na saa hii, hauna nafasi yoyote, kwa kuwa damu ya Yesu Kristo Nazareti imeshazunguruka, imeshafunika mahali hapa, imefunika mahali popote msikilizaji wangu atakapokuwa. Asante e Mungu wetu, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alienda kuzungumzia mengi. Basi ndiye aliweza kuzungumzia mambo mengi zaidi. Anaotuitia kwamba tutafakari, tuangalie kwamba isikuwe sababu ya utajiri ili uweze kumkosa Mwenyezi Mungu, uweze kuukosa ufalme wa mbinguni. Na aliitia kaangalia kagua, isikuwe fedha ambayo itakusababisha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Umekuwa bize na umeisahau kazi ya Bwana, umeisahau kazi ya Mwenyezi Mungu. Leo ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alichosema, alivyosimamia neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko, Injili takatifu ya Marko sura ya 10 mstari wa 20 hadi wa 22, juu ya ule kijana ambaye alimuuliza Kristo kama afanye nini na urithi ufalme wa mbinguni. Akamwambia, unafahamu amri? Na kijana akasema, hizo nimezitekeleza kwanza ya utoto wangu. Yesu alimtazama akampenda zaidi, na ndio mtumishi wa Mungu aliyosimamia. Lakini akasema, umepungukiwa na kitu kimoja, wende ukauze mali yako ili uwape maskini. Leo tuulize nawe kulingana na neno hili, wewe uko katika upande gani? Je, ni mali itakapoweza kusababisha usione ufalme wa mbinguni? Ni kweli mtumishi wa Mungu anasema kwamba inawezekana wewe sio muongo, sio mwizi, sio msharati, lakini angalia, angalia kasikuwe kama unajibika namna gani, unawajali wengine, unawapenda wengine, unakubali kujitoa kwa hayo ambaye kwa mshahara wako ambao unaupokea, kwa hiyo kidogo unachoipokea, uwajulie hali watoto wa yatima, hao maskini, hao wanaoteseka, hao hawana na nguo ya kuvaa, hao hawana hata kiasi kimoja. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini unaona ni kawaida, na unasema nimempokea Kristo, unasema nimemjua Kristo. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba umepungukiwa na kitu kimoja. Leo ukatafakari nawe kama uko katika ikundi hicho, ili usihuzunike, lakini uchukue maamuzo wakati muda wako bado hujamalizika. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Lakini neno la leo nami ujumbe wa leo unakuja ukwambia kwamba tumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu tunayosimamia inatoka katika waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura hiyo ya 6 mstari wa 15 hadi wa 20. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Je, hamjui kwamba miili yenu ni viungo vya mwili wa Kristo? Je, mnadhani naweza kuchukua sehemu ya mwili wa Kristo na kufanya kuwa sehemu ya mwili wa kahaba? Hata kidogo. Maana kama mjuavyo, anayejiunga na kahaba huwa mwili mmoja naye. Kama ilivyoandikwa, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini aliyejiunga na Bwana huwa roho moja naye. Jiepusheni kabisa na uzinzi. Dhambi nyingine zote hutendwa nje ya mwili, lakini mzinzi kutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kukusaidia mahali ulipo, neno hili inakuja kukusaidia. Tunasikia leo tunazungumzia kuhusu kutumia vyema miili yetu, mwili wangu na mwili wako. Lakini miili sio yetu, kwa sababu tumesikia kwamba tumenunuliwa bei kubwa. Tumenunuliwa bei kubwa. Tuangalie katika siku ya leo, uzinzi na usherati unasonga mbele na uhubiriwe tena usemwe. Lakini maandiko yanasema kwamba hamjui kwamba miili yenu ni viungo vya mwili wa Kristo. Kaka, mama, kijana, binti, najua kwamba mwili wangu ni viungo, viungo ambavyo vimejenga mwili ni viungo vya Kristo Yesu ambaye amejitoa kwa ajili yangu, yeye ambaye ameniumba, yeye ambaye amepuliza pumzi ndani yangu nikaishi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini? Inawezekana unanisikia wewe ni kahaba, wewe unajiuza kama wengine, lakini nataka nikwambie habari njema ya leo, uweze kubadilika, ukubali. Wengi nasema nikiacha ukahaba nitakula nini? Ni nani ataninunulia nguo? Ninazungumza na wewe baba, na wewe baba unaojivunia fedha kwa kutenda uzinzi, na wewe kijana, na wewe mama, wewe binti. Leo ninakuletea ujumbe huu na kusema kwamba jua kwamba mwili wako siyo mwili wako. Hiyo ni nyumba ya Roho Mtakatifu, umenunuliwa kwa bei. Na neno linaniambia kwamba badilika ungali na muda. Tumusifu Yesu Kristo. Lazima ukweli uhubiriwe. Unaona kwamba mwili wako unaendelea kuona ni kawaida. Umefanya mazoezi ya kufanya uzinzi. Kuna kijana nasema kwamba usiku ikipita bila kuzini, ninasikia sijisikie furaha, sijisikie amani. Lakini nataka nikwambie, kuna wakati nakuja, huyo mwili hautaweza tena kuutumia kwa kufanya uzinzi, hautaweza tena kuutumia kwa kufanya usharati. Ingekuwa heri leo unapopokea ujumbe huu, kubali kuachana na usharati. Inawezekana una pepo kahaba. Ndiyo maana ninasema mahali popote unapoishi kuna watumishi wa Mungu, au uweze kunitumia message niweze kukusaidia kuangamiza hiyo kamere iliyo ndani yako inayosababisha nasikia kwanza hata unafanya unaanza kujifanyia uzinzi mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, unaponisikia ujumbe unakuja. Wengine wanaishi ni kawaida, uzinzi unasonga mbele, wanasema tutafunga ndoa baadaye, usherati unaendelea. Lakini leo ninakutuma kutafakari. Neno la Mungu linasema kwamba tazama, miili yenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Je, nishukue viungo vya Kristo niviunganishe na mwili wa kahaba? Anaojiungana na kahaba atakuwa mwili mmoja. Kijana wewe, baba, mama, wewe mahali popote unapoishi, ninazungumza na wewe kijana, nazungumza na wewe binti, nazungumza na wewe mama, wewe baba, wewe unaojificha, wewe unaomshariti, unaomsaliti mume wako, unaomsaliti mke wako, leo ukaenda ukabadilike. Ninakwambia kwamba kuna wakati mwili wako unaona kwamba una nguvu, unasema unajivunia una nguvu za mwanaume, lakini kuna wakati zitaishi. Kuna wakati utaukumbuka, au utakumesikia ujumbe utakumbuka. Kuna mbali sema, huyu ujumbe ninakuja kukuletea, achana na usharati, Achana na uzinzi, kubali kuoa, kubali kumrudilia mke wako wa ndoa, kubali kumrudilia mke wako. Achana na uzinzi, achana na uzinzi, achana na uasherati. Simamia ndoa yako. Unachukua pesa, umeona kwamba umetajirika, unaona kwamba pesa zako ni za kutumia uzinzi. Nilisema wengi wanasafiri, wanaenda nchi za mbale ambapo mke wake atawaona kwenda kufanya uzinzi. Nimejionea wenyewe, wanaenda kufanya uzinzi, lakini ninasema ole, maana yake hujui unafanya nini. Hii mwili, hii ni viungo vya Roho Mtakatifu, na umeharibu nyumba ya Roho Mtakatifu kwa kuifanyisha uzinzi. Wewe kijana, wewe binti, unaendelea kusonga mbele, unaona ni kawaida usiku kusonga mbele, lakini ninakwambia kimwili hiki kinabadilika. Kuna wengi walikuwa na mwili kama hii tuko nayo, lakini imeisha. Leo wanaitwa marehemu, imeisha. Imeisha, huo mwili wameivaa tena, lakini haina uwezo tena kutenda uzinzi, haina uwezo kutenda usharati. Kubali kubadilika. Anaojiungana na Kristo kuwa mwili mmoja, kuwa roho mmoja, kwa kuwa maandiko yanasema wote au wawili watakuwa kitu kimoja, watakuwa kitu kimoja. Na neno nasema kwamba jiepusheni kabisa na uzinzi. Dhambi nyingine zote kutendwa nje ya mwili, lakini azinaye anatenda dhambi juu ya mwili wake, juu ya mwili wake. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zinaendelea kuangamia. Ndoa hazidumu tena katika waliofunga ndoa. Wameona kama ni kama mazoezi, wanaona kama ni kama michezo, hazidumu kwa sababu ya usharati, kwa sababu ya uzinzi. Wengi wanajivunia utajiri. Wanapoona fedha wanaanza kutamani wanawake wengine, wanaanza kutamani wanaume wengine, na ule mwingine wanamuacha. Ole, leo ninakwambia ujumbe uweze kusaidia. Kuna wakati utatamani kufanya uzinzi, lakini na mwili wako utakuruhusu, utalia, hautakuruhusu. Na ndio maana ninakuambia we kijana, baba, mama, binti, kubali kujiunga na Kristo. Kubali leo kuachana na ukahaba. Kubali leo kuachana na kujiuza. Unasema kwamba usipojiuza hautaweza kula, hautapata chochote. Mungu sio maskini, yeye anajua aliyokupangia. Tazama katika kitabu cha nabii Yeremia 32 mstari wa 27, yeye ni Mungu wa watu wote. Yeye tazama, kuna jambo lolote asiyoliweza. Hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu, na anajua aliyokupangia. Wewe ni mtoto wake. Yeremia 29:11, anajua aliyokupangia na sio mabaya. Anajua kwa nini unalia. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu na matakwa yake, vingine atakuzidishia zaidi. Kwa nini unahangaika, unanungunika? Usipofanya uzinzi na ule baba utapata nguo ya kuvaa. Usipofanya uzinzi na kubali leo, kubali kubadilika, kubali kubadilika. Ni bora ukose chakula lakini ubakie na Kristo. Ni bora utengwe lakini ubakie na Kristo. Kwa nini? Kwa nini ndoa upendo umeondoka tena kuna upendo? Kwa sababu ya tamaa, tamaa ya kupenda fedha, tamaa ya kupenda mambo ya dunia, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Lakini kila mara ninaukumbusha, nimekuja mikono tupu. Nilipozaliwa nimekuja mikono tupu, na nitarudi tena na mikono tupu, sitapeleka chochote. Kwa nini? Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, ninakwambia kwamba kubali. Leo ninakwambia kubali kujiepusha na uzinzi. Kubali kutumia kama maandiko yasemavyo. Mulini, kubali kutumia, tumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumia mwili wako, nguvu zako kwa ajili ya kumuinua Mungu. Mungu amekuumba umtukuze. Mambo mengine atakuzidishia. Na hajaamuru mtu yeyote kutenda dhambi.
Nilisema siku zilizopita, alimuumba binadamu kwa mfano wake, akampa nguvu na akamwamuru, lakini hakumruhusu atende uovu wowote. Binadamu mwenyewe ndiye anaamuru na kuisikiliza sauti ya ule mwovu shetani. Leo unakubali kuachana na ukahaba mama, unakubali kufunga ndoa wewe baba, unakubali kufunga ndoa wewe binti, lakini ungali unaendelea, unaona ni kawaida na unasema wengi na wanapakia tena, na katika wengi wanapakia hivyo hivyo, wanaona ni kawaida na mazoezi, anakuwa mazoei. Kijana wewe kijana, wewe baba, kubali kurekebisha ndoa yako, kubali kurudilia mke wako. Kwa nini unakataa kufunga ndoa? Kuna mwingine, kuna mawazo mengine ya kuolewa na kuolewa na mwanaume mwingine. Kuna mawazo mengine ya kuolewa na mwanamke mwingine, ya kuoa mwanamke mwingine. Kwa nini unakataa kufunga ndoa? Ninazungumza na wewe mahali popote ulipo, haijalishi uko Amerika, haijalishi uko Australia, uko Canada, uko Uholanzi, uko Jerumani, uko Sweden, uko Tanzania, uko Afrika, uko Kongo, uko Burundi, uko Rwanda, uko Uganda, Zimbabwe, Malawi, uko South Africa, mahali popote ambapo unapata bahati ya kuweza kusikia sauti hii leo, ninasema chukua maamuzi. Ungali unaishi na muda wetu naenda haraka. Kubali kumtafuta Kristo ungali uko hai. Baadaye usije ukahuzunika, usije ukanungunika. Ningejua, ningejua, ningeacha. Kubali kujenga mwili wako kuli na Kristo. Viungo vyetu sio vyetu, tumenunuliwa kwa bei. Yesu alikubali kumwaga damu yake, yeye ndio sadaka ya dhambi zetu. Leo kubali kumwambia kwamba Yesu, nimesikia sauti yako na nimekubali kuachana na uzinzi tena, nimekubali kujitenga na uzinzi. Nakubali kumwambia yule mwanamke ambayo tulikuwa tunazini pamoja, tunatenda usharati, nikimshariti mke wangu, nikimshariti mume wangu, ninamwambia kwa heri leo, ninamtumia message kwa heri, ninakubali kumrudilia mke wangu, ninakubali kurudilia mke wangu, ninakubali kurudilia mume wangu. Unakubali. Na wewe kijana unakubali kumwambia binti, wale wa binti mnafanyanya uzinzi, imekuwa kama mazoezi, unaona ni kawaida, lakini hii ni message ambayo inakuja kwako, inakuja kusaidia. Kuna wakati utasema nimenyamaza, unawezekana ukaona ni kawaida, lakini ninakwambia kuna wakati mwili wako hautaweza kutenda uzinzi tena. Kubali kumrudilia Kristo, kubali kumfuata Kristo, kubali kuunganisha maisha yako na Kristo, na ndipo ili uishi ukikuwa na amani, ukikuwa na utulivu, ukisema nikikufa ni Bwana, nikiishi ni Bwana, ili tukijua kwamba hapa mimi ni msafiri na wewe ni msafiri, utatenda mema, utawajali wayatima, utawatazama maskini, utatenga muda wa kuomba, utakuwa na kuomba. Lakini leo unakuwa busy, unakuwa busy na pesa zinakuja, hujui zinaenda wapi. Unaona zinaenda na kuja zinakuwa hakuna amani. Hakuna amani ndani ya moyo wako, ni mawazo na mafikirio. Futa futa amani kwa Bwana, futa futa amani kwa Bwana. Acha kupeleka pesa kwa mambo ambayo atakuangamiza, kwa mambo ambayo atakuangamiza. Lakini ukimsikiliza Roho wa Mungu, ukimsikiliza Mwenyezi Mungu, atakuelekeza, atakuelekeza cha kufanya. Yeye ni Mungu anayojua, na ndio maana mtoto wa Mungu, machache yakusaidie uendelee kusonga mbele, uendelee kukubali kuachana na yale ambaye alikuwa anapeleka katika njia ya uzinzi, ya usharati. Wewe baba, mama, kijana, kubali kumwambia yule mlikuwa mnazini, kwa heri, sitarudia kuzini na wewe. Nimekubali kumrudilia Kristu, nimekubali ili hata leo nikufa, nikufe nikiwa pamoja na Kristu, nikufe nikiwa nimeungana na Kristu, ili niuone uhai wa milele, niupate uzima wa milele. Nimetambua kama hapa duniani napita, na unapita, na mimi napita, na mimi napita, na wewe unapita. Tazama, wengine walikuwepo wengi, hata waheshimiwa, lakini leo naitwa marehemu. Mimi ni bora kuliko hao, wewe ni bora kuliko hao.
Walikuwepo watumishi wa Mungu wengi waliotenda kama waliofanya kazi ya Bwana, leo wanaitwa marehemu. Nilikuwa na wazidi, na ndio maana tutende kazi na tutende kama vile Mungu anavyotaka, tujiwekee hazina mbinguni. Haleluya. Basi ama chache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu aweze kwenda kukufundisha zaidi, ili uweze kuelewa zaidi na kumrudilia Mwenyezi Mungu na kukubali kujitenga na uovu, ili maisha yako umkabidhi Kristo, na Kristo atakufanya kuwa kiumbe kipya, atakufanya uwe kiumbe kipya ndani ya maisha yako. Amina. Tunaenda kuomba mtoto wa Mungu, basi usinyamanze kimya. Tunaenda kuomba kuinua mahitaji, na mwambie kwamba leo niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie Yesu auguse, akuondolee yale ambaye alikuwa anakuzuia utukufu wake kwa sababu ya tamaa. Ulikuwa unawaka tamaa ya uzinzi, ulikuwa imeshindikana, lakini leo ukubali kumwambia Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama, na utakuwa salama sawasawa. Wewe ambao unakubali unawaka moto wa uzinzi, weka mkono katika kiungo chako, weka ndani ya kiungo chako, weka mkono wa kulia. Naenda kuvunja pepo kahaba, naenda kuangamiza ambao kuna waka moto wa uzinzi, naenda kuwasha moto na kuteketeza ili pepo kahaba, kama umeamini, ukiamini ikuachilie, ikuachilie, ukuwe huru. Haleluya. Basi wacha nimuombe. Wewe usijiachilie, mwambie Yesu, niguse, nitengeneze upya, tengeneza viungo vyangu vipya, vikuwe vipya, nitakuwa salama. Nimekubali kuachana na uzinzi na usharati. Na wale walio wagonjwa tena, weka mkono wako mahali pale unapoumia. Unasumbuliwa na kichwa, shika mkono wako. Unasumbuliwa na mafua, weka tu juu ya fua, gusa. Unasumbuliwa na macho, weka, shika hivi na ukaombe. Unasumbuliwa na tumbo, shika tumbo lako kwa mikono yako miwili. Na unaitwa mtasa tena, shika tumbo lako kwa mikono miwili. Endelea kuomba. Una shida na kelele ndani ya ndoa yako, shika chete chako cha ndoa, shika pete yako ya ndoa. Tunaenda kuomba. Chete chako cha kazi, umefukuzwa kazini, lakini usilie. Bwana anakuwazia mema, anajua aliyokupangia. Ninajua Yesu yuko mahali hapa. Wewe tumwambie, niguse Bwana, na ukinigusa nitakuwa salama. Tuombe.
Siku ya leo,
Shika mguu wako.
gusa leo, nitakuwa
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya ujumbe wa leo Baba. Asante kwa naamini ujumbe unaenda kuwafungua watoto wako ambao walikuwa wameshindwa kutoa katika hali ya usharati na uzinzi, kuacha ukahaba. Lakini neno hili Baba itapofika ikaende kuwasha moto ndani ya mioyo yao, iweze kubadilisha mioyo yao, wakubali kuamuru kurudilia wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana ninakuomba kile ule mumea ambao hujapanda ndani yao, umea wa uzinzi na usharati, ambaye wanawaka moto wa uzinzi na muda na sasa wameshika katika viungo vyao. Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naenda kuangamiza ile roho ambaye ni roho ya kahaba, roho ya uzinzi, Babyloni mkuu, mama mkuu wa uzinzi, na muda na saa hii naenda utenganisha kwa ajili ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo, aweze kumwachilia pepo yote inayohusika na usharati na uzinzi ambayo inasababisha juu ya mama huyo, mama huyo, baba huyo, kijana huyo kuendelea kutenda uzinzi, kumsaliti mume wake, kumsaliti mke wake, kuzini kijana na wabinti wengine, kuzini wachana kwa wasichana, wa vijana kwa vijana, Katika muda na saa hii Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, na kuomba achilia damu yako mami nikikala masako romosika rikata romokosika ripapa toto rikasiko, ninaponda kwa jina la Yesu, ninazidi kuponda pepo kahaba katika muda na saa hii. Ninajua kuna ambaye anawaka moto ndani ya mwili wake, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Pepo kahaba ninasema achilia, ukatoke na ukamwachilia kwe huru, ukatoke na ukamwachilia kwe huru. Ameelewa mama huyo, baba huyo, kijana, binti huyo, kulingana na neno la siku ya leo. Amejua kwamba tukiungana na Kristo tutakuwa kitu kimoja, lakini tukiungana na kahaba tunakuwa kitu kimoja na kahaba, na mazaa yake na mafanikio yake ni mauti, lakini amekubali kuchagua wewe Yesu. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu, nifanye niguse, nikuwe salama. Anakugusa na unakuwa huru, anakuweka huru jioni ya leo. Anakugusa, maisha yake naenda kubadilika, maisha yake naenda kubadilika, ndoa yake naenda kuwa na amani ambayo ilikuwa na kelele na vurugu. Ritakasa korokota rimamakasikoromokota, pepo ya kahaba, pepo ya uzinzi, ninavunja na kuteketeza, ninavunja na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka, minyororo inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale unaoenda kuwaweka huru, kwa wale unaenda kuwafungua, kwa wale unawaweka salama. Asante Yesu Mesia. Kuna ambao wanaenda kufunguliwa. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wanaenda kuacha uzinzi, wanaenda kuacha ukahaba. Ninasema utukufu na heshima vikurudilie wewe Mungu wenye nguvu na mamlaka, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe ambao unastahili kutukuzwa, unastahili kuhimidiwa na kuinuliwa. Asante Jehova Jire. Basi ninaukabidhi muda na sana walio wagonjwa, haijalishi yuko hospitalini anapumulia katika mipira, muda na saa atikisike, lakini kwa damu yako Yesu Mesia, nikisimamia neno lako Bwana, ninajua magonjwa yanatoweka na muda na saa hii, haijalishi ni magonjwa ya kishirikina, ninaachilia damu ya Yesu yenye nguvu, ambaye amevimba miguu, ambaye tumbo lake imevimba, ambaye muda na saa unasema inakwisha, lakini Yesu wakati unaposema inakwisha, na ndipo unaonekana. Ninaomba magonjwa aliyomtesa mama huyo ndani ya tumbo lake, ndani ya macho yake, ndani ya mikono yake, akachanike, akachanike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rimamasakoromokosikaramatara katarokotorokosikorombata rikatatorokotikasikoromokota rimakata. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu magonjwa ya ushirikina, sababu ya ushirikina, ninaponda kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru, natangaza uhuru ndani ya tumbo la mama huyo, ndani ya tumbo la baba huyo, ndani ya mtoto huyo, natangaza uhuru, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, endelea kuwatembelea ambaye muda na sasa inasumbuliwa, presha imepanda, visukari imepanda. Yesu, ninaomba gusa, gusa miili yao, gusa roho zao Bwana, rekebesha kisukari Bwana, unaweza Bwana, ili aweze kushuhudia mama huyo, aweze kushuhudia baba huyo makuu yako. Ninajua Yesu Mesia utendacho wako, hakuna jambo ngumu kwako, hakuna usioliweza Jehova Jire. Angalia mama analia usiku na mchana kwa ajili ya presha, analia usiku na mchana kwa ajili ya figo. Angalia kijana analia kwa ajili ya kifafa. Bwana ukaangamize, Bwana ukaonekane. Umewatendea wengine, umewaponya makansa, umewaponya madiabete, umeponya mapreshe na wengine wanaokitaja siku ya leo, ambako anaponya katika mipira, ambaye amekata tamaa, angalia ambaye amepungukiwa na damu, ambaye mwili wake ulikuwa umechemuka, ambaye anasumbuliwa na macho, shingo limeinuka, angalia vivimbe vimeinuka, lakini muda na saa hii natangaza uhuru kwa damu ya Yesu, natangaza ushindi kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nateketeza, damu ya Yesu kaponye, damu ya Yesu kaweke huru kwa pasata toko rima mapatata koromokota rima mamakata momo sika sikarakata. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta maumivu ndani ya tumbo lako, ndani ya rubavu mwako, ndani ya mkono wako, ndani ya kiuno chako, ndani ya macho yako, ndani ya mafua yako. Mafua nafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naamuru mafua kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ewe homa na ukatara, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, achilia mtoto wa Mungu, achilia mtoto wa Mungu. Ninawaleta wenye ndoa, ninawaleta wanahitaji amani, Bwana kwa achilia amani. Wanahitaji usaidike na kutoa katika hali ya madeni, ukawawezeshe Bwana, ukawavukishe. Wanahitaji kazi, wanahitaji ufanikiwe katika masomo yao. Bwana, ninawainua mikononi mwako. Usinyamanze kimya, kijana anahitaji kusoma. Bwana, ukamfungulie mlango, ukamwezeshe Baba huyo kijana huyo. Asante Mwenyezi Mungu, bariki kila mmoja Baba, bariki watoto wako, enda kuwasaidia na kuwagusa, enda kuangamiza makansa natoya kwa damu yako, ukimwi unatoweka kwa damu yako, vikorozi vinaondoka, ushirikina unatoweka kwa kuwa damu yako ina uwezo na mamlaka. Basi ninatangaza uhuru kwa jina lako Yesu Mesia. Utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwaweka salama. Bwana, ninakataa ajali kwa ajili ya watoto wako, ninafunika kila mmoja kwa damu yako Yesu Mesia. Watawaliwe na wewe, ukawalinde Bwana waliotegemea, waliokufanya uwe tegemeo, lakini wakuone tena ukiwaangazia na ukiwaokoa katika mitego ya ule mwovu shetani. Asante Mungu wetu, utukufu na heshima ikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo, basi nikutakie kila heri. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Endelea kuomba na usisahau kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Na uzidi kuomba na kumsihi Mungu, Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka, na atazidi kutendea makubwa mimi na wewe. Lakini tusisahau na siku moja tutafakari juu ya mwisho wetu, na hatutatenda dhambi kamwe, na tutamheshimu Mungu ili na siku moja tumuone Mungu. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe tena na Bwana, ubarikiwe na familia yako yote, ubarikiwe na nyumba yako yote, ubarikiwe na mifugo yako na jambo lolote unalolifanya katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana, tutazidi tena Mwenyezi Mungu akipenda. Amina. Kwa heri, ukuwe na wakati mwema. Amen. Kabla sijasahau tena, naamini kwamba nisipopatikana, ukitaka nikuweke kwenye grupu ya maombi, ninaweza kuweka, kwa sababu sasa hivi kuna watumishi wa Mungu wengine mbalimbali ambao wanatuma maombi. Kama mimi situme, ni kwa sababu kuna wengine kwanza wanakuwa wananisaidia, wanatuma. Kama kesho kuna mwingine anatuma, kuna wengine kama Jesca anatuma asubuhi. Na ndio maana kama unahitaji ukuwa kiroho zaidi, kwa sasa hivi maombi kweli yatatolewa. Kuna siku mara 4 au mara 3 maombi, watu watazidi kupokea maombi tofauti kupitia magrupe yangu. Basi ubarikiwe. Unahitaji ili nikuweze kuunganisha na kwenye magrupe, unaweza kunitumia message au unaweza kupitia kwa mtumishi wa Mungu kama una namba yake, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Ubarikiwe sana.